Taarifa kutoka katika timu ya wananchi Yanga African ni winga matata machachali kwelikweli, mmoja kati ya winga ambaye ni hatari kwa sasa hivi katika vilabu vya Afrika, Makabi Lilepo ndani ya timu ya wananchi.
Ya huyu naweza kusema ni winga teleza, winga hatari sana. Makabi Lilepo hakuna siyomfahamu katika East Africa na maisha sio Afrika Mashariki tu, yani Afrika Magharibi, yani Afrika nzima kwa ujumla mpaka Ulaya. Huyu mchezaji ana hatari, ana balaa. Na ikiwa ni timu yangu wananchi Young Africans Sports Club ikiongozwa na Engineer Hersi Said, rais wa maarifa kwelikweli, wanatuletea huyu bwana, basi ni bonge moja tuseme umetusua, ndio hiyo itakuwa tumetusua. Yeah.
Makabi Lilepo kuwepo katika timu ya wananchi, inaelezwa ndio mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa kwelikweli. Msemaji wa Yanga lakini pia viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki, ndio mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa kwelikweli kuwepo katika timu ya wananchi.
Yeah, kama ukipitapita mtandaoni kuanzia juzi na jana mpaka leo hii tunazungumza hapa. Kuna picha imechorwa pale na mojawapo ya kiongozi wetu wa Young Africans Sports Club. Wanaiposti sana hiyo picha. Inachorwa fulani hivi. Kwa hiyo ni si mwingine ni Makabi Lilepo. Ukitizama vizuri ile picha utagundua kwamba ni mkongomani hatari mmoja. Kwa hiyo huyu winga teleza mwenyewe anaitwa ni jambo la heri sana, na hakika tutasahau mengi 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 yaliyopita.
Unataka kusema kwamba ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Engineer Hersi Said, rais wa wananchi, timu ya wananchi Young African, alikuwa anaichora, utakoseme ni Makabi Lilepo yule.
Sio swala la mjadala, na ndio maana nakueleza kwamba ukitazama vizuri ile picha inaonyesha kabisa moja kwa moja kwamba huyu ni Makabi na sio mwinginewe. Kwa hiyo kwa akili yako ulijua kwamba yule Feitoto hawezi kuwa Feitoto yule. Huyo ni Makabi Lilepo. Kwanza anavyomkubali, anaweza akacheza nafasi kama winga, pia anaweza kucheza nafasi kama striker. Yaani ikiwezekana pia huyu kocha wetu anaweza akamtumia kama Mayele pale namba 9 pale. Nafasi zote ana cover. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja ambaye aisee ni moto wa kuotea mbali sana.
Kumpata Makabi, wananchi mnaamini ya kwamba timu yenu itarejea kwenye ubora wake, itaendeleza moto wake ambao umemeza nao mwaka jana.
Tena moto wake, yani hata ikija Mamelodi Sundowns tunamnyosha. Yaani kama vibonde wetu hapa nyumbani tu sijui Simba sijui naye kwa tunawagaragaza tu. Sasa tunaongelea kimataifa mzee. Wakija Mamelodi Sundowns tunanyosha, Al Ahly tunanyosha. Wewe mwenyewe ukifuatilia unaweza ukaona hata mechi zake alizocheza katika klabu bingwa akiwa katika timu yake Al Hilal walipokutana na Al Ahly. Unaona moto aliocheza, moto mechi zote mbili ukitizama ni kwamba kawasumbua kweli kweli Al Ahly. Al Ahly wote ulimi kwa ulimi nje, wanahama, wanahaha kama mbwa. Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya kasi ya huyo mchezaji na maarifa mengi anayotumia akiwa kule mbele kule. Yeah.
Wewe na Simba, Simba na Yanga wote mmeenda kuchukua wachezaji wakubwa, wachezaji muhimu kwenye timu moja. Mwenzako kamchukua kule Fabrice Ngoma, wewe umeenda kumchukua Makabi hapo hapo. Nadhani umetaka, yani kama umetaka kuiga au kulipiza kwenda kumchukua rafiki yake Ngoma kumleta huku, au kitu gani Yanga alikuwa anakitafuta zaidi hapo?
Sisi tangia mwanzo kwanza tulikuwa tunawahitaji wachezaji wote wawili, Ngoma na Lilepo, ila profaili la Ngoma kidogo likatupa wasiwasi. Tangia kocha Nabi anakaribia kuondoka alipokabidhi timu kwa bana, mimi msimu ujao sitaendelea. Pia taarifa za Ngoma tulikuwa nazo kwamba tunamhitaji, lakini baadaye kufuatilia kumbe ana matatizo ya kwake binafsi.
Mwananchi.
Kwa hiyo kwa sababu yule tushaona ana matatizo, basi yule akapita hivi mkono wa kushoto.
Kwa mwananchi unataka useme kwamba Ngoma na Makabi unataka useme kama mtani wako atakuwa kapigwa hivi.
Tena si kidogo, kapigwa sana. Na hii yote ukiulia sasa hivi timu gani ambayo inahitaji au mashabiki wanahitaji sana kwamba ligi ianze, utakuta ni timu mbili tu hapa Bongo za kwanza first, lazima uanze na Yanga utamalizia na Azam. Simba wanasuasua, yani kama hata mashabiki wenyewe wamekata tamaa mtaani, yani hawatamani ligi ianze, yani hawatamani hata kidogo, kwa sababu wanajua wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu, hakuna mchezaji ambaye ametambulishwa Simba. Shabiki yote wa Simba akawa na furaha akasema yes, safari hii tumetusua. Hakuna. Kwa hata ni huyo Ngoma, ndio maana unakuta, unajua mimi sometimes mashabiki wa Simba na washangaa sana. Ngoma sisi tumeachana naye, viongozi wa Simba wakamhitaji kwa nguvu zote, wakidhani kwamba sisi tuna mipango naye tangia tulivyoweka msimu uliopita mpaka msimu huu kwamba tunamhitaji, kwa sababu msimu uliopita kweli tulikuwa tunamhitaji tukashindwana baadhi ya sehemu. Msimu huu hatukuwekeza nguvu kwa sababu ya taarifa zake kuwa nazo rasmi, wenzetu wakaona huyu bado mchezaji mzuri, wakamchukua. Sasa mashabiki wa Simba wanachowashangaa katika kipengele kimoja, wanajua kabisa kwamba viongozi wao wanawafelisha katika nyanja ya usajili. Wao wanachekelea, oh, wamemteka mchezaji ya poti, kumbe ni ujinga mtupu ambao sio hilo haliwezekani. Mambo hayo yalikuwa enzi hizo tangia mimi na miaka 8 6 ndo mambo ya kuteka wachezaji. Sasa hivi mchezaji akitua nchi husika, basi kujua kashamaliza kila kitu, ni kwenda kupiga picha na kutambulishwa, lakini mkataba anakuwa kasha saini tangia huko anatoka. Yaani anasema sio wamemteka. Kwa kitu ambacho nawashangaa. Kwa hiyo kwa upande wa Ngoma Simba wajue kabisa kwamba wamepigwa.
Ngoma amepigwa.
Ngoma wamepigwa, ila Makabi Lilepo
Huoni kama labda unaongea kwa sababu mmemkosa, sababu mlimtaka mtani wenu akawazidi ujanja hapo?
sio, yani nikwambia kitu kimoja, yani sasa hivi katika klabu, tuseme klabu au timu Tanzania bara, timu ambayo inaweza ikataka mchezaji popote duniani na haikosi ni Yanga. Hata we na mkataba wa miaka 10 hatuwezi tukakosa. Sio, unaelewa vizuri? Cha kwanza, wachezaji wenyewe katika bara la Afrika wote wanaijua kwamba Yanga timu gani. Mchezaji wote katika East Africa hii anatamani aje kuchezea Yanga. Kwa hiyo linapokuja jina mezani kwamba tunamhitaji mchezaji fulani, akipata tu ile taarifa kama kuwa na mkataba, basi atafanya kila figisu aweze kuondoka. Kwa hilo swala sio la kusema sisi kwamba sababu tumemkosa Ngoma, umeelewa? Ila Ngoma ndo anasikitika kwa kuikosa Yanga. Na ukitaka kuamini na kuthibitisha, basi ngoja msimu unaanza kesho kutwa, tutakuja kuona.
Mbona wanatamba watana wakwambia wao mpaka sasa hivi ndio wamesajili wachezaji bora, wachezaji wa kutisha mpaka wananchi mnatetemeka.
Hamna mtu aliyotetemeka. Na kitu ambacho nataka nikwambie, unajua binadamu sisi tuko na moja kwamba kitu cha kwako uwezi ukakisema vibaya. Yaani wewe mtoto ni wa kwako, umemzaa, hata kama anafanya mambo mabaya, lakini utamtetea tu kwenye kadamnasi ya watu. Lakini unaporudi nyumbani utamwambia mwanangu, pale umekosea, usifanye hivi. Sio, unaelewa? Hata ukikuta mwanao anapigwa pale, ameiba, utasema mwana acheni, sio mwizi, unamtetea. Lakini mkirudi nyumbani utamsema kwa sababu ni mwana uwezo kupata tena ukasema huyu mwizi mpigeni, sio kweli. Ndio sawa sana mashabiki wa Simba sasa hivi tuseme wanajifariji tu kwa sababu ni cha kwao, watafanyaje? Wana jinsi. Hata wakisema tumtaki ndo kashafika. Umeelewa? Kwa hiyo wao yani sasa hivi wao wajimwamba fai tu kwamba si mchezaji mzuri na nini, yani ni wao kujitanua mabavu, wanatamba, lakini wanajua kabisa kwamba hapa tumepigwa. Yeah.
Lakini ukiangalia usajili wa mtani wako safari hii, mwananchi, ongea ukweli wako kutoka moyoni.
Usajili wa watani zangu msimu huu, naongea kutoka moyoni, msimu huu wachezaji wote wanakuja kuwapa kila mchezaji, tuangalie labda mechi 2 au mechi 3, labda atafanya hivi atafanya hivi.
Kutoka moyoni.
Tofauti na sisi Yanga tumesajili kila mchezaji ana namba yake kabisa, kwamba wewe utakaa hapo utachezea namba hii. Huo ndio ukweli wangu kutoka moyoni. Kwa hiyo Simba wamefeli katika swala la usajili.
Simba wamefeli kwenye usajili, sio Yanga wamefeli kwenye usajili.
Yeah. Wewe niambie nani tuliofeli katika,
Wanakwambia bwana, wananchi mpaka sasa hivi kama hamna furaha. Wanakwambia hata kuelekea kwenye wiki ya mwananchi, siku ya mwananchi, kutokana na usajili wananchi wengi hawana furaha. Yaani kama wamepoa poa hivi, au kuna kitu fulani kama kijakaa sawa hivi.
yani katika swala kuelekea siku ya mwananchi, kila mwananchi ana furaha na unaona taarifa tiketi zishaisha, kwa kila mtu anatamani anunue tiketi kwa muda mwafaka apate nafasi tukasherehekee siku ya mwananchi. Kwa hiyo ukiona huyo hana furaha, huyo sio mwananchi.
Wanakwambia eti wanawategea tegea, mumtangaze Makabi tu.
Na wao watambulishe Miquissone Riz Konde Boy.
Washamaliza swala la Miquissone, Mangungu kashatoa go ahead ya mwisho kwamba yule bwana hatujamsajili, kwa sababu wanajua mwisho wa siku ukitabuma watawaminisha mashabiki zao kwa tumemsajili, kumbe mwisho wa siku sio kweli. Ndio maana mimi namkubali sana Mangungu. Ndio maana toka awali kuna siku nilisema kabisa yule Mangungu yule ana uchembe uchembe fulani wa Yanga, kwa sababu anakuwa mkuu ananyoka perfect, wenyewe wazungu wanasema. Kwa alisema kabisa yule bwana hatujamsajili, ila tunawasiliana tu kwenye simu, alo mambo vipi, fresh maisha, lakini hawajamsajili na hataki unafiki, amisha mashabiki na wanachama wa Simba tumemsajili, kumbe kitu ni hewa, mwisho wa siku kitaumana. Kwa hiyo katika nafasi yake aliyopo sasa hivi Mangungu hataki agombane na wanachama wala mashabiki, ananyoka tu bwana, hatujamsajili, tunaongea tu kwenye simu na kuwasiliana kama watu wengine, hiyo imeisha. Kwa hiyo Simba washamaliza na washaenda pre-season, ndio alibaki huyo Chama juzi, jana nimeona pale bosi Mo kama shamaliza naye tena, wamshukuru kweli wa bosi Mo, wamshukuru.
Eti wao wameweza kumalizana na Chama, lakini mmeshindwa kumalizana na Mayele.
Sisi Mayele hatujashindwa.
Wao wamemaliza kwao.
Sisi yani unajua kuna kumaliza kwa tofauti. Wao wamaliza naye kwa kumbembeleza, kumpigia magoti. Sisi tumemaliza na Mayele kwa kuchukua mpunga, kila mtu na 50 zake. Hivyo yani hatuna mgogoro sisi na Mayele, hilo lipo wazi. Ingekuwa tuna mgogoro tungesema tumemalizana naye hiki mgogoro. Sisi tunauza mzee. The money of 15 tumeweka hela mfukoni, tumempa mkono kwa heri.
Sio mkopo ule unasema eti hela umechukua AS Vita huo.
Na ukitizama wewe kwanza hiyo taarifa ya mkopo mimi ndo kwanza nimeisikia kwa mchambuzi mmoja tu katika tasnia ya habari nchi hii.
Yanga anachukua hela ndogo sana.
Kwa hiyo yule aliyosikika anasema mkopo, labda yani kila mtu anashangaa mkopo inakuwaje? Kwa hiyo hiyo swala mkopo atajua yeye mwenyewe aliyosema kwamba Mayele ipo na mkopo. Kwa hiyo ndugu yangu nakufikia nawe usiweke moyoni.
Muli Kibeshe mwananchi damu, nilikuwa nikizungumza naye kwa stori zote ambazo tumezungumza. Unaweza ukaacha komenti yako hapo. Nakwambia kwamba mpira ni burudani na mpira una matani wake. Kwa hiyo kuna utani wa jadi ambao tumeuzungumza hapa. Unaionaje hicho kilichokiongea chote zaidi? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi.